Mambo mrembo?
Poa, asante.
Mzima?
Safi sana, mzima. Sijui wewe uko poa?
Mimi niko poa. Unaitwa nani?
Naitwa Yulia.
Yulia who?
Yulia Baistrukova.
Unatokea nchi gani kuja Zanzibar?
Oh, 3 years. Au, what did you ask?
I'm asking where are you from?
Ah, mimi kama mimi natoka Urusi, lakini kwa sasa nafikiri mimi Mzanzibari.
Okay. Ni nzuri sana au ni kitu cha kupendeza kwamba kuamua kujipa Uzanzibari. Uko hapa Zanzibar kwa muda gani?
3 years. Miaka 3, ndio.
Unasoma?
Sio, ninafanya kazi hapa.
Nini kimekufanya uwe shabiki wa Simba?
Napenda Simba sana, timu nzuri zaidi.
Since when?
Since I think 2 years tayari. Because ninatoka Urusi, ndio. Urusi pale pale ipo timu moja strong kama Simba. Anaitwa Lokomotiv. Lokomotiv Moscow. They also red in color. So I believe that red is the color of the winners. And when I miss home, I come to watch football.
Leo pressure ilikuwaje wakati Simba iko nyuma?
Oh, pressure sana, pressure kudadadeki. Pressure zaidi. Ah. My heart still beats.
Baada ya mwisho wa siku Simba imeshinda na inakwenda fainali kucheza na Mlandege. Kwako ni furaha kiasi gani?
Ah, sijui. Nimefuraha sana. Nafikiri mpira na Mlandege team kidogo changamoto, but I believe that Simba will win.
Okay. Na Simba inajulikana kwa kiwango gani kule Russia ambako wewe unaishi, ambako umetokea?
Ah, Kiswahili yangu sio nzuri sana. Sifahamu kaka.
Nasema kwamba Simba inajulikana Russia?
Simba?
Is it known Simba Sports Club in Russia?
Ah, of course, of course. There are some people, especially those who've been once in Tanzania. When you come to Tanzania, you start to love football, especially Simba team.
Unafurahia nini ukiwa hapa Zanzibar? Maisha ya Zanzibar, culture.
Culture ndio, maisha nzuri, people very good. Kiswahili kama Kiswahili nzuri sana. And of course it is the culture, people, hakuna matata. Lakini najua hapa Zanzibar maisha changamoto pia, lakini kila siku nimefurahi to see bahari, sun, nature kama hii.
Swali langu la mwisho kwako, imekuchukua muda gani kujifunza Kiswahili?
Ah, mimi kama mimi, I just speak to people that I work with. Ninafanya kazi kidogo, moja pamoja, I start to speak Kiswahili. So nafikiri kwa sasa I need to learn even more because I want to express my thoughts clearly.
Okay. Unaweza kuandika pia? Writing in Swahili?
Ndio. Kweli kweli. Kwa nini sio? Ndio. Mambo?
Mambo poa.
Uko poa?
Niko poa.
Safi.
Haya basi poa, usiku mwema.
Asante na wewe pia, usiku mwema.
Asante sana.
Nashukuru sana. Nashukuru.